Mliokuwa mmekuja kufanya ni chagizo tu la kuwasa.
Hawa Karume hapa karibia na tawi la Simba Unstoppable, wao wanakwambia shughuli yao ni moja tu, Horoya anakufa Jumamosi. Kwa hiyo nimekuja kuwatembelea ndugu zangu wa kijiwe hichi cha kahawa, wanataka kuniambia nini kinakwenda kufanyika pale Lupaso Jumamosi. Ninajua shughuli yote ya Watanzania, macho yao yote yako kwa ajili ya Simba Sports. Labda niwaulize ndugu zangu, kwanza mmechukua vichinjio? Unakosaje kwenda Lupaso? Eti hebu niambie, unatarajia nini? Unataka mnyama afanye nini Jumamosi?
Mimi najua kama kawaida Simba Sports, kama kawaida yetu sisi kuingia robo fainali, na tumeanza vibaya lakini tunamalizia vizuri.
Kwa hiyo wewe umekubali kwamba tunamaliza vizuri. Ndugu yangu hapa
Na mimi naelewa kwamba unajua Simba anatengeneza historia nyingine ambayo ilikuwa haijawahi kutokea Tanzania ama Afrika. Kwa nini kaanza kupoteza mechi mbili, tukajua sasa hivi kapotea, tumeitana, tumeweka mawazo ya pamoja, sasa hivi ni wa pili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaleta historia nyingine, tunaenda kuingia robo baada ya kufanya vibaya mechi mbili, tunatengeneza historia ya kuingia kwenye robo klabu bingwa barani Afrika.
anakuambia baada ya kufanya vibaya kwenye mechi mbili, tunaingia tena kutengeneza historia nyingine. Na mkumbuke kwamba Simba ndio wenye historia hii, hasa akifika maeneo ya kuitafuta robo fainali. Mnyama huwa anaga kufeli hata siku moja. Anapoitafuta robo fainali, ninaamini wana Simba wote tutakutana Mkapa, tutaujaza uwanja. Ndugu zangu hapa, hebu niambie kiongozi, wewe unasemaje kuhusu mechi ya Jumamosi? Sogea, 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 usiogope. Hebu niambie unasemaje?
Mechi ya Jumamosi anakufa mtu.
Kweli?
Ni kweli. Kikosi changu nakiamini.
Je, unakiamini?
Nakiamini.
Anasema yeye kikosi chake anakiamini. Hebu mwingine utupe maoni yako. Hebu niambie ndugu yangu.
Naam, naam. Wana Simba oye! Wana Runyasi! Msimbazi, wekundu wa Msimbazi. Hatari sana anapoichungulia robo finali, hana masihala. Hana masihala. Laja tuli mistake. Mistake ya kawaida mpira, lakini tumeanza ni mwendo kuendeleza. Ni vichapo hadi nusu.
Anakuambia ni vichapo hadi nusu. Ustazi, unaniambiaje?
Kidogo na nawatakieni nyie furaha, sababu mpira ni nini?
Sawa.
Furaha. Semeni basi, mpira ni nini?
Mpira
Furaha. Tuondokane na wachezaji wa Kiafrika wote kwa ujumla, na ninavyoifahamu Simba 74, 83, 2003 kule waliingia makundi, yani walikuwa Watanzania walifika nusu fainali klabu bingwa Afrika Tanzania, walikuwa wanajali dakika 90, yani dakika 90 wale wachezaji wa zamani kama dakika 10 kwao, dakika 90 zile walikuwa wanasoma dakika 5, ni pia utakuta sasa hivi kama Simba watazitambua zile dakika 90, wachezaji wa Simba wakizitumia dakika 90 kwamba zinakwenda kama upepo, Simba watapata ushindi mzuri, watafurahisha watu, wanaweza bila shaka yote watafanikiwa kwa uwezo wao, lakini isije yakatokea ndugu zetu wa upande wa pili na wasifanye hivyo. Kule Mali walikuwa wameshinda, wakaanza kujidondosha wao. Kwa si mimi kama mtu wa mpira nataka Simba ifanikiwe na Yanga ifanikiwe. Kwa hiyo wajali muda wachezaji, na sisi washabiki wa Simba tuitakia heri. Simba ni staili yake, inapopata mzigo mkubwa kama huu, basi huwa inapata nguvu za ajabu.
tunasema tunaitaka nini?
Robo finali.
Sijawasikia. Tunaitaka nini? Robo finali. Tunaitaka kweli robo finali. Kwa hiyo kama kweli tunaitaka robo finali, basi tuje kwa wingi. Sisi ni wachezaji wa 12, tunahitaji tuwape sapoti wa kina Chama, tuwape sapoti wa kina Jim Bareke. Kushangilia kwetu ndiko kutakapoifanya Simba tuingie mapema tu robo finali asubuhi. Makofi kwenu. Najua wana Simba.
Ndio walikuwa wanataka kusikia naongea nini.
Ndio.
Kwa majina ni nabii wa soka.
Jamani, huyu anajiita nabii wa soka. Niambie nabii wa soka.
Sisi tushamaliza target yetu sisi, wengi wanasema robo, lakini sisi tushakwenda robo tena kwa kishindo. Sisi tunaangalia tunapita na nani next. Na baadhi ya timu zote zinaiga kama Simba, lakini sisi si saizi yao. Jana nilimsikia mhamasishaji wa Mamelodi anasema kwa nini tusiwe kama Simba? Kwa kama Mamelodi wanataka kuwa kama Simba, sisi wenyewe tuko kama nani?
Tunaitaka nini? Robo finali. Tunaitaka nini? Robo finali.
Naitaka robo fainali. Labda ndugu zangu, mnasemaje kuhusu mechi ya Jumamosi? Wenzangu wa kijiwe hichi cha Karume.
Kwenye maandalizi kuelekea mechi ya Horoya versus Simba, naona ni mechi ambayo ni nzuri kwa wanasimba, kwa sababu naamini wanasimba walioko hapa na Watanzania kwa ujumla, hii ndio golden chance kwamba tunaenda kumuua Horoya kwa Mkapa. Tunaenda kumuaje? Tayari maandalizi tushafanya ya kutosha, kwa sababu Simba haina shaka ndani ya miaka mitano minne robo finali tuko. Hamna kitu ambacho kinaweza kutuzuia kama sisi wana Simba, kwa sababu Simba yetu tunaijua kwamba inapofikia masuala ya kimataifa kwa Tanzania ni Simba pekee, hamna klabu nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya, Simba Mkapa atoki mtu. Slogan yetu ndio hiyo hiyo, go in down, pale pale.
Jamani, makamu mwenyekiti anakwambiaje? Hatoki mtu. Horoya mapema tu. Tunakubali, tunakwenda robo fainali, tunaitaka robo fainali. Tunasimama kwenye kwamba tunaitaka robo fainali. Kaka, hebu tuambie wewe unaitwa nani, alafu tuambie, je, robo fainali hiyo tunaitaka?
Ndugu mwandishi, mahesabu yetu yako pale pale. Sawa, sababu hizi mechi za group stage na za mtoano zinakuwa na utofauti. Hesabu yetu tunaona inaenda vizuri. Tushapiga hesabu. Ingawaje mwanzo tulianza vibaya, daraja hapa watu kidogo kama wakafanyeje? Wakatusema vibaya. Kwa hesabu zetu bado zipo pale pale, lengo letu linaenda kutimia pale pale. Tunataka tuwaonyeshe Horoya kwamba ukubwa wa Simba ndio wataujua Jumamosi kwamba Simba inakuwa na ukubwa gani. Kwa hiyo kwa maandalizi tuliyofanya na aina ya kikosi tulichonacho na mwendelezo wetu kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, na hichi tunaenda kutimiza lengo moja kwa moja. Sina wasiwasi kuhusiana na hilo.
Ni kwamba kwa washabiki wa Simba walioko jijini Dar es Salaam na walioko nje ya Dar es Salaam, kuikosa hii mechi ni sawasawa na kujipiga kitanzi, kujiua mwenyewe kwenye mti huku ukiwa unajiona. Tena baya zaidi kwenye mechi kama hii na viingilio vilivyopo, na unaiona Simba inaenda kufanya maajabu mengine, tena maajabu makubwa, tena maajabu ya kumshangaza kila Mwafrika, alafu ukose kwenye hii mechi, uumwi au una jambo lolote la dharura, hujafiwa, yani utakuwa umekosa sawa sawa na kukosa kuishi duniani. Kwa hiyo ni sawa sana wewe ni uko hai lakini ni mfu. Lazima ufike kwa Mkapa, na kufika kwako kwa Mkapa tukiwa watu 60,000, hata kama tusipofanya sherehe yoyote, ni kwamba lazima akiangalia tu Horoya amekwisha, akiangalia amekwisha. Ndugu zangu wana Simba, na waombeni sana, tukifika pale tuimbe hivi: chereko chereko Simba nusu fainali, chereko chereko Simba nusu fainali,
Chereko chereko Simba nusu finali. Chereko chereko Simba nusu finali.
Jamani, mnalisikia hilo? Hii umeambiwa chereko chereko nusu fainali. Kwa hiyo watu wametoka kwenye robo fainali, kwamba mnyama ameshaingia robo fainali, anakwenda kwenye nusu fainali. Tuko pamoja jamani. Kijiwe hichi cha kahawa hapa Karume wanakuambia Horoya hatoki kwa Mkapa, wanakuambia wanaitaka robo fainali. Baada ya kutoka kwenye robo fainali, watu wanapiga chereko chereko ya kwenda kwenye nusu fainali. Mimi ni waombe tu, hata walioko mbali, naomba mjipange, mje kwa wingi. Jumamosi tuna jambo letu, hatumwachi mtu salama. Tunakwenda kuitafuta robo fainali mapema tu. Hata mlioko mikoani, muda wenu ndio huu sasa wa kupanda mabasi. Bado siku moja, tuna Ijumaa ya kesho. Jumamosi tunakwambiaje? Usiku wa deni, usiku wa deni Kwa hiyo tunakwambia usiku wa deni au kawii kucha.
Haukawii kucha.
Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu wa kijiwe hiki cha kahawa ambacho tunatumia mara nyingi sana kukutana washabiki wa mpira wa miguu bila kuchagua utabaka wa Simba au wa Yanga, wote tunakutana hapa.
Kazi yetu hapa ni kunywa kahawa na kuchambua mpira, na baadhi ya wachambuzi wadogo wametoka hapa. Kwa hiyo kuelekea mechi hii ya Simba Sports Club ambayo inaenda kucheza Jumamosi dhidi ya Horoya, ni mechi ambayo sisi wenyewe wana Simba kupitia hasa sehemu hii ya kahawa tukiongozwa na tawi letu ambao liko kuna kushoto kidogo mbele hapo la Karume Sota, ndio tunafikia hatua tunaandaa maandalizi kwa ajili ya kwenda kumnyoa Horoya. Sasa kuandaa kumuoa tunamuaje? Tunamuua kwa staili ya kununua tiketi kwa hela zetu kutoka mfukoni.
Ni Saidi Daudi, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Tumejipanga kuhamasisha kuhakikisha wanasimba wote wanaohitaji kwenda uwanjani wanapata tiketi, na tuliwasiliana na klabu kuweza kutuletea media hapa, kutuletea jezi, na mpaka sasa kama tawi tumenunua jezi kadhaa na tumehamasisha kwa njia kubwa kuweza kupata jezi. Kwa hiyo nitangulie kwa kusema kwamba kwa mechi inayokuja tunachoenda kukifanya ni kuchukua pointi 3 ili kuweza kufika robo finali mpaka kuelekea finali. Kwa hiyo nia yetu ni moja, ni kwenda kuhakikisha mechi ya Horoya tunapata pointi 3. Mimi kama mwenyekiti wa tawi nimejipanga, maana yake tuliandikiwa taarifa kutoka kwenye klabu, kila tawi lijipange kwa njia yake. Sisi kama tawi la Karume tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo pointi 3 ni lazima. Hatujalishi tumecheza mpira gani, hatujalishi tumefanya lipi. Kinachohitajika ni pointi 3. Kikubwa tupate goli 1, tupate goli 2, tupate goli 3. Tunachokiheshimu ni kupata pointi 3.